Meshaki na Abednego. Sema Shadrach, Meshaki na Abednego. Hapa kuna falme mbili. Huu ni ufalme wa dunia ambao ndani yake una namna zake, na huu ni ufalme, hao watu wana ufalme wa Mungu aliye hai. Wametoka nyumbani kwao Yerusalemu, wako uhamishoni Babeli, wako nchi ya ugenini. Sema nchi ya ugenini. Soma hapo. Ha? Ina ngapi? Kumi na Danieli 3:3-14. Hamna 14. Ah, jamani, sasa nishangae. Soma.
Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya pana na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema; bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, hatuna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. Endelea hadi ngapi?
Tosha. Vingine wataenda kusoma. Lilitolewa agizo ya kwamba mfalme atasimamisha sanamu na kila mtu katika nchi ile, awe mkubwa mpaka mdogo, wote wanatakiwa kuisujudia hiyo sanamu. Na hawa vijana wako katika nchi ya ugeni, lakini ndani wamembeba Mungu aliye hai, Mungu anayetenda makuu. Na hizi taarifa Shadraki, Meshaki na Abednego walizipokea ya kwamba tusiposujudu kuna tanuru ambayo imewashwa moto mkali, na ni lazima atakayeacha kufanya hivyo atateketea. Sasa mahali popote hapakosi wambea. Wakawaona hawa jamaa hawajatekeleza agizo la mfalme. Ndipo hapa ambapo mtumishi wa Mungu amesoma. Huyu mfalme akapata ujumbe, akaja mbele yao akawaambia hivi, ninyi ndio mmekataa kuisujudia sanamu yangu, hasa ni vema mkatekeleza, maana msipoisujudia ule moto mnaouona utachochewa zaidi ya vile ilivyo kawaida yake. Shadraki, Meshaki na Abednego wakanena maneno haya kwa ushindi. 1, 2, 3, tuseme wote, hatuko tayari kuisujudia sanamu yako. Wakati wanaongea hawajapepesa macho hivi. Sio wewe kasichana unaambiwa tu unaitwa nani? Naitwa Happy. Happy. Unaanza kufungua mlango taratibu. Hawa jamaa wanasema mfalme, wamekaza macho mita 400, muangalieni mfalme. Bwana, hatuko tayari kuisujudia sanamu yako. Biblia inasema kwamba hasira kaza misuli, hasira ikawaka, anatoka pale kibausa, watamkoma leo, watamkoma makamanda wangu. Wale vijana hawana adabu, wale vijana hawaelewi kwamba mimi ndiye mfalme Nebukadneza. Jipige mwanangu kifuani, mimi ndiye mfalme Nebukadneza, mimi ndiye kamanda. Wameniumiza sana, wameniumiza sana. Sasa nataka wale vijana muwakamate sawa sawa, mwatupe kwenye ule moto. Kwanza akachochoeni moto, twende twende twende, mkachochee. Hawa wakafika kwenye moto, weka kuni, weka kuni, weka kuni, chukua zile kuni ambazo zinatoa moto mkali, weka, ongezeni, ongezeni, wekeni kabisa, wekeni. Sasa Zamu iliyopo sasa hivi mkawakamate wale vijana. Nyie sogeni mbele kidogo, maana mnakuja kutupwa. Ujibalance, jamaa watakusukuma. Makamanda hawa wakapanda huko juu juu. Nebukadneza anaangalia, kakae pale juu. Anaangalia jeshi lake. Simamini hapa juu. Waliposimama hapa, vijana Shadraka, Meshaki na Abednego wanasema sisi hatuko tayari, kama huo moto unaotutumbukiza Mungu wetu tunayemtumikia kama atatuokoa haya, kama ameamua kutuua haya, lakini imani yetu ni moja, tutaendelea kumwamini huyo Mungu aliyetuleta huku uhamishoni. Hatutaasi agizo la Mungu, hatutapoteza imani yetu. Hata kama nilitoka Manyovu nikawa Ilagala, imani yangu nitakaa na Yesu, imani yangu nitatembea na Yesu, sitabadilika. Wamesimama hapo hawana wasiwasi, maana wanajua Mungu wao atawatetea. Makamanda wakawashika kwenye mikono sawa sawa, kamata. Sikiliza. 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 Walipokuwa wamewashika namna ile, walipokuwa wamewakamata, hawa hawakujitetea kwamba niachie, niachie. Sikiliza, najua kuna jaribu unalipitia. Ndio namalizia mahubiri. Kuna jaribu unalipitia, usijitetee kwa akili. Kupigana kwetu sisi ni katika ulimwengu wa roho. Tuna uwezo katika Mungu, tuna uwezo katika roho wa Mungu. Hawa hawakujitetea, wametulia, wanakokotwa. Haya, wabebeni. Walizani kwamba watakutana. Tulieni hapa. Tulieni hapa. Nyie kufeni huko. Nendeni mkafeni. Baadaye mtakuja. Shadraka amkeni. Meshaki amka. Abednego amka. Njoo mwenye maglasi. Njoo huyo hapo mwenye maglasi. Yes. Tembeeni. Tembea nao. Nyie tulia, mmeshakufa nyie, mnaamka nini? Sikiliza. Kule kule wanakopanga moto ili uangamie, huko huko Mungu atakutoa ukiwa salama. Kuna kitu unakigundua kinachoendelea. Wale waliowatupa kwenye moto, Biblia yangu inasema ule moto ukawalamba wale watupaji, wakafa pale pale. Lakini ndani ya moto wakaonekana watu wanne. Walikuwa ni watatu, lakini akaongezeka mtu mmoja, naye ni mfano wa mwana wa miungu. Mbingu haikunyamaza. Mbingu haikunyamaza. Mbingu haikunyamaza. Namna hiyo wanatembea. Mfalme Nebukadneza anachungulia, anaangalia, anasema jamani, sikutupa watu watatu, yule wa nne ni nani? Mbona ni kama ni mfano wa mwana wa miungu? Aliondoka na kwenda kuwaambia maliwali, madiwani, viongozi wake. Wewe ndio moja kwa moja umeishiwa sera sasa. Akaondoka kaenda, lakini hawa wakawa wanatembea kwenye moto, wanatembea katikati ya moto, wanazunguka katikati ya moto. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema hivi ya kwamba hata nguo zao hazikuungua, mavazi yao hayakuteketea, wala harufu za ule moto hazikuwapata. Katikati ya moto mtu wa nne alishuka. Katikati ya moto msaada ukatokea. Mfalme anarudi kwa mara ya pili. Nyie mlishakufa, ondokeni kabisa, mnafufuka watu wengine. Msiondoke kabisa. Mfalme, njoo na watu wako, njoo na watu wako. Nebukadneza akaja na viongozi wake kwa mara nyingine. Njoo usimame hapa. Nebukadneza anatoa kauli,
Asionekane mtu yeyote atakayeabudu miungu mingine
ila Mungu wa Shadraka,
ila Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Meshaki na Abednego. Oh, pigeni makofi. Amen. Jamaa hawa wakawa wametoka sasa, wachukue.
Chukue hapa, walishatoka sasa, wachukue. Anamchukua Meshaki, Shadraka na Abednego. Heshima imerudi. Ukiwa na imani, heshima itarudi. Nasema ukiwa na imani, heshima itarudi. Wale waliokudharau watamwona Mungu wako. Wale waliokatisha tamaa watamwona Mungu wako. Huyu mtu wa nne kazi yake ilikuwa nini? Kazi yake ni kubadilisha kifo kuwa uhai. Hiyo namba moja. Namba mbili, mtu wa nne alifanya nini? Alileta kitu kilichodharauliwa kiweze kuheshimiwa. Mungu wa sanamu wa Nebukadneza akapoteza heshima, lakini Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego akanyanyuliwa juu. Nasema ukisimama kwenye imani sawa sawa, hapa Ilagala wewe ni mtu wa tofauti. Wewe ni mwana wa mfalme, wewe ni mwana wa mzao mteule, mtu wa miliki ya Mungu. Haleluya! Kanisa tusimame. Asanteni sana. Usipoteze imani. Ufalme wa Mungu uwe ndani yako. Ni nini kimepotea? Ni mazingira gani kama mtoto wa ufalme hayako sawa? Natamani umwambie Mungu, nisaidie mchana wa leo. Ninaomba badiliko kubwa maishani mwangu. Hawa vijana pamoja walikuwa nchi ya uhamishoni, lakini walijionyesha kwamba wao wana ufalme mwingine. Usipoteze utukufu wako, usipoteze utauwa wako, usiwe mwizi wa matoleo. Nyosha mikono yako. Nitamwita Roho Mtakatifu.